Naitwa Jonathan Kiptanoi.
Ai. Pastor KADUSKO.
Eh? Pastor.
Kwani uniform yako iko wapi?
Nilinyang'anya na ule pastor mwenye nilikuwa naye kwa line.
Baya kwani?
Nakwambia kuna kitu imetendeka daktari. Nilipokuwa nikiteremka stairs nimeonyeshwa na roho kitu.
Na
Kuna kitu nimeonyeshwa.
Roho amekuonyesha nini? Roho amekuwa maisha yangu. Pep.
Baba, huyo amenigonga.
Kwenda huko nani baba yako?
Na babako, wewe ni pepo.
Kwenda huko pepo mbaya wewe. Toka huko nje.
Wewe ni pepo, toka nje.
Tulia.
Pepo. Pastor ameniacha na pepo kwa ofisi yangu. Pastor rudi. Pastor ameniacha na pepo kwa ofisi yangu. Mayo! Pastor rudi.
Daktari, si tulie.
Mayo! Mayo! Pepo toka kwa ofisi yangu.
Daktari, daktari tulia.
Pepo.
Habari zenyu?
Ah, mzuri sana daktari.
Oh, habari yako.
Mzuri sana daktari.
Mzuri sana daktari.
So, si lazima upange line, unaweza ingia ndani uone daktari.
Asante sana daktari. Yaani kabisa kabisa roho amezungumza na wewe akakuonyesha kwamba mimi kama pastor sifai kupanga line, nafaa tu niingie direct.
Excuse me, pastor.
Haki naweza enda?
Sio wewe nilikuwa naongelesha, nilikuwa naambia mwanafunzi. Mwanafunzi unaweza ingia ndani uone daktari.
Ngoja, anaingiaje mbele yangu kusema ukweli? Wewe ni ako nyuma yangu, mbona ananiruka na mimi ni pastor?
Kulingana na sheria za hiyo hospitali, mwanafunzi hafai kupanga line. Anafaa kuja direct ama ameenda kwa daktari ndo asichelewe kwenda shuleni.
Hapana, pia mimi nachelewa na ibada kusema ukweli nini wewe? Hapana, pia mimi nafaa kwenda kutibiwa.
Hebu tulia hapo pastor. Nimekwambia vizuri, kulingana na sheria za hiyo hospitali, wanafunzi pekee ndo hafai kupanga line.
Pia mimi niko na sheria zangu kama pastor juu nachelewa kusema ukweli.
Hebu excuse, unaweza ingia ndani uone daktari.
Hiyo hospitali ya myuko fair, myuko fair kwa hiyo hospitali.
Siko fair.
Hata mimi pastor niko na shughuli zangu.
Hebu subiri hapo. In fact hata unaweza endelea kuhubiri hao wagonjwa wenzako.
Nihubiri kitu gani na mimi ni mgonjwa sijakula?
Hebu usinisumbue wewe pastor.
Ah, kwendeni huko. Hiyo hospitali ndasema ifungwe.
So nyamaza. So mtaingia kulingana venye majina zenyu zinafuatana, sawa?
Eh.
So Michael Njuguna, kuja hapa.
Wapi?
We pastor, kwanza uko na kierere na hata uko na namba 96. Hebu simama ukae pale.
96 gani? Ah, mimi nadhani ni 69, kumbe nimeshika upside down. Lakini singeacha tu siache nikae hapa ndugu yangu juu mimi ni pastor.
Simama. Hebu ndo ukae pale. Simama ukae pale.
Ndamwombe apone.
Unamwombea ni? Hebu jiombea kwanza. Simama ukae pale, kaa hapa.
Asante.
Musyoka Daniel, kuja hapa. We simama. Pastor uko hapo, uko hapo. Hivyo hivyo ndo mtaingia kama umefuatana hivyo, sawa? Mnasikia?
Sawa daktari.
Sawa.
Ah, wagonjwa wenzangu, nimeshamaliziwa. Siku heri tutaonana. Unaona sasa mungekuwa wanafunzi mungekuwa mmeshapitishwa kama mimi. Ona sasa kierere ya kumaliza shule. Pastor, utapona?
Peleka huko upuzi kwenda.
Kababa.
Toka hapa.
Toka hapa.
Kababa, pole.
Acha atoke hapa. Nasema nini?
Na huyu mwanafunzi amesema ukweli. Ningekuwa mwanafunzi pia mimi ningevukishwa line. Ah. Ama niende nikatafuta uniform nikuje kaa nimevaa. Sasa nitatoa wapi? Juu hii line ni refu, sioni nikifikio saa hii. Hapa nitatoka late. Ama acha nikaombe huyu mwanafunzi hii uniform yake. Excuse me mwanafunzi, habari yako ndugu yangu?
Mzuri sana.
Habari yako?
Mzuri sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nataka unifanyie favor moja na usikatae. Si unaona mimi ni pastor?
Eh.
Haki kuna pali nachelewa kuenda na ni mwana jueni mwanafunzi umehudumiwa haraka sana.
Eh. Eh.
Umepitishwa line.
Eh.
Sasa nilikuwa nataka unifanyie favor na usikatae tafadhali.
Ya nini?
Juu mimi ni pastor na nachelewa, kuna pali nafaa niende.
Eh, eh.
Unaona niko namba 95.
Eh.
Na sasa unaona wako namba mtu wa namba 20.
Eh.
Sasa nilikuwa nataka unisaidie na hizi uniform zako niende nivae alafu nirudi hapo nijifanye mwanafunzi nivukishwe line. Na usikatae tafadhali ndugu yangu. Na Bwana atakubariki.
Pastor, kusema ukweli ningekusaidia na hizi uniform zangu. Lakini nikikusaidia ndachelewa kurudi shule. Na masaa ya lunch hata karibu kufika. Na leo tunakulanga mchele na nyama. Na siwezi kubali kumisi mchele na nyama.
Mnakula Hai, kama mnakula mchele na nyama usinisaidie tu mimi ni pasta, nitakupeleka hata ukule githeri ambao hapa.
Mimi nikule githeri ya mbao.
Tafadhali nisaidie na uniform. Na utabarikiwa tafadhali.
We pastor.
Nisaidie na uniform. Eh?
We pastor, fanya hivi, rudi kwa line, upange line, umaintain.
Acha hizo.
Enter umaintain.
Kijana wa shule, acha nikuambie, ukinisaidia na hizi uniform, nitakuombea Mungu akubariki, ukuwe una pass exams, ukuwe unapata straight A's. Tafadhali nisaidie tunazo.
Mimi sitaki kupass exam.
Hai.
Nataka kukula mchele.
Nataka nifanye hii mtihani ni fail ndio ni repeat hapa hivi nikuje kula hii mchele na nyama. Na kwa hivyo pastor, hata leo tuliambiwa tunapewa ka avocado. Unajua avocado? Avocado.
Kwa hivyo unipatie.
Ah, sikupati. Ile tunakula mchele na nyama na avocado pastor. Na masaa inaenda.
Si nani nikubebe githeri ambao?
Mimi nikula githeri ambao niache mchele na nyama.
Kuna mdomo sana. You are speaking too much. Hii ngumi yangu takatifu. Ni unakula tu moja unaanguka chini. Mtoto wa class 6 hapa ananirushia mdomo. Asante ngumi takatifu. Acha sasa nikabebe nikashughulikie.
Haya, na kwani pasta ameenda wapi? Kwani ashaenda au alikuwa anataka ingie ndani? Anyway, ni sawa mwanafunzi, unaweza ingia next uone daktari.
Na venye siku nataka kucut line kusema ukweli, so acha tu nifikiwe.
Hapana, kulingana na sheria wanafunzi hawafai kupanga line, so unaweza ingia uone daktari.
Unajua sitaki kuvuka watu line kusema ukweli. Ama niende tu.
Enda, si nimekwambia ni sheria.
Sipendangi kuvuka watu line, lakini juu umesema naenda daktari, poleni wagonjwa, itabidi nimewavuka.
Hey. Sawa, pita.
Lakini singeacha nikaekae kidogo tu hapa kwa line.
Hapana, enda tu. Enda tu uone daktari.
Sikuwa nataka kuwavuka. Saa haina shida.
Ha? Ni mwanafunzi akana roho safi.
Ndugu yangu, matokeo imetokea tu vile last time na niko very sorry, saizi umebaki tu na wiki moja ya kuishi.
Ndio daktari.
Na nilichukua measurements, kuna measurements za sanduku nilichukua. Hizi ni measurements za sanduku yako. Unasikia? Hata unaweza pitia kwa hiyo room next upate kupima hizo measurements za sanduku. At least usipatie familia ya kisirani ukishamaliza mwendo wako.
Daktari, hakuna kenye tunaweza fanya kuhusu hali yangu.
Tafadhali usiniharibie time, wewe ni marehemu mtarajiwa, enda tu.
Nakufa tu hivi.
Kwa heri marehemu mtarajiwa. Next. Yes, come in. Ai. Na kwani shule yenu wanafunzi wanagonjeka aje? See, I've just handled a student from the same school. Na in fact he is my son.
Huo mtoto mwenye nimepiga ni mtoto wako?
Ati?
Oh, I'm sorry.
Oh, ni sawa.
Ni venye shule kuna outbreak ya ugonjwa.
Have a seat.
Kuna outbreak ya ugonjwa.
Kaa. Unaitwa nani na unaumwa na nini?
Mimi kwa majina ninaitwa Jonathan.
Sikusikii vizuri. Just remove your mask. Easen yourself.
Acha niongezee sauti daktari.
Toa tu mask, sikusikii vizuri. Just easen yourself.
So me I was saying kwa majina naitwa Jonathan Kiptanoi.
Ai. Pastor KADUSKO.
Pastor.
Yaani si ni wewe Pastor KADUSKO?
Kwani unanijua?
Ai, mimi ni mshirika wa kanisa yako. Si unakuwa unafanyanga kwa hii kanisa ya Matembaya Ministries. Na hata last Sunday tulikufanyia mchango ya kununua basikeli. Mimi ni mshirika wa kanisa yako, Pastor.
Unakuja kanisa yangu?
Mimi nakujanga kanisa yako.
Hai, na hata sijai kuona.
Ai, ni venye mimi ukaanga nyuma, sasa tujai kutana, lakini mimi mshirika wa kanisa yako. Na nikuulize Pastor, mbona umevaa uniform?
Uniform. Nimevaa uniform kwa sababu because unajua hata hii wiki nilikuwa naombea wanafunzi wa shule. Sasa nikaona ndio maombi ya wanafunzi ifike vizuri, lazima mimi mwenyewe nivae uniform nikae kama mwanafunzi.
Ukae kama mwanafunzi kabisa.
Is to put myself in that situation.
Hallelujah.
Hallelujah, Bwana asifiwe sana. Raba shika pata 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 pata.
Pastor mi
Unaona? Ni kujiput in that situation. Mimi hata nikiombea polisi, lazima nivae kama polisi.
Unavaa kama polisi.
Ni kuleta hiyo image. Unaona?
Kujiingiza kwa hiyo viatu.
Ni kujiingiza kwa hiyo moment, to put yourself in that shoes ndio nijue shida zao. Hey, so mimi hata last week nilikuwa navaa suti sana.
Hey, Pastor
Ni juu nilikuwa naombea marehemu.
Mbona?
So mimi nikiombea mtu yoyote lazima nivae kama yeye.
Pastor wewe ni mbarikiwa.
Ni kubarikiwa tu.
Wewe ni mbarikiwa. Mimi kwanza unakuanga very unique.
Very unique.
You're very unique kwa ministries zako.
Hakuna pasta kama mimi. Hakuna pasta.
Hakuna na pastor, by the way. Nataka next week kuombea madaktari.
Niambie madaktari.
Nataka kuombea madaktari na mimi mwenyewe nitakupatia kabuti ya daktari.
Utanipatia uniform za daktari?
Nitakupatia uniform ya daktari uombee daktari.
Bwana asifiwe, itakuwa sa maombi itafika direct.
Itafika?
Usikuwa na wasiwasi.
Ni sawa basi, wewe ombea madaktari next week.
Kwa hivyo sasa unaweza anza tu kunishughulikia.
Na by the way pastor, ulikuwa unaumwa na nini? Ulikuwa unaumwa na nini?
Unajua last week kuna mshirika nimeenda kumwagilia mafuta hii anointing oil.
Anointing oil.
Kibahati mbaya nikajimwagilia. Ai, nakwambia ninajikuna mkono ni aje.
Inajikuna sana nashindwa mafuta kwani ilikuwa ya omena.
Na inatoa wounds.
Inatoa tu vidonda.
Kama ni kujikuna utaenda hapo kwa msalani, upite hapo pharmacy wakupatie hii two bottles za kuweka mkojo.
Aha. Ah.
Ulete mkojo tutapima.
Sasa kwa hivyo niende mkojo nilete mpime.
Enda mkojo ndo tutapima.
Siwezi kojoa hapa.
Hapana, endea tu mkojo kwa msalani, mkojo ndo tutapima.
Sasa basi.
Na usikuwe na haraka pastor, nitakushughulikia.
Sasa asante mshirika. Hata sioni nikilipa basi.
Ah, ni sawa. Hauwezi lipa.
Sawa.
Ni utu. Next.
Kwani uniform yako iko wapi?
Nilinyang'anya na ule pastor mwenye nilikuwa naye kwa line.
Hai, saa ngapi?
Unaona sasa yenye toka kuhudumiwa hapa ndani nilikuwa narudi shule. Alinifuata akanipiga ngumi kwanza kwa macho. Alafu akaninyang'anya uniform akujukua akijifanyia ni mwanafunzi.
So you mean huyu mwanafunzi wa pili hako mwanafunzi ni ule pasta mwenye nilikuwa nimeacha hapo nje?
Na ako wapi kwanza?
Ameenda kwa ofisi ya babako ndo anahudumiwa saa hii. In fact, hata tunafaa tuende saa hii tuambie babako kusio maneno.
Basi twende basi.
Twende. Guy, hii si poa.
Pastor, nini mbaya?
Daktari, kuna kitu imetendeka.
Na wapi mkojo?
Mkojo bado uko ndani ya mwili yangu daktari.
Ai, nini mbaya kwani?
Nakwambia kuna kitu imetendeka daktari. Nilipokuwa nikiteremka stairs nimeonyeshwa na roho kitu.
Na
Kuna kitu nimeonyeshwa.
Roho amekuonesha nini? Roho amekuonesha nini pastor?
Nimeonyeshwa kwamba kwa hiyo ofisi yako kuna pepo inakuja, na hiyo pepo itakuja ikifanana na mtoto wako daktari.
Wewe acha. Hapana pastor, wacha. Pepo inakujaje hapa kwa ofisi yangu?
Nikuonyeshwa, nimeonyeshwa daktari, hiyo pepo itakuja ikifanana na mtoto wako.
Ai.
Kwa hivyo daktari, hiyo pepo ikikuja, usikubali zungumze na wewe, usikubali iongee, manake hiyo pepo imetumwa hapa ndio iweze kukuibia baraka zako.
Sitakubali pastor. Siwezi kubali. Ai, siwezi tika baraka zangu ziibwe.
Usiitikie baraka zako ziibiwe.
Na pastor, saizi tunapaswa kufanya nini saizi?
Ngoja kidogo kidogo, hiyo pepo ni kama iko karibu kufika.
Ai, pastor.
Tunapaswa kuomba isifike kwa hiyo ofisi, tuanze kuomba.
Tunafaa kuomba. Pepo toka.
Saidia isifike.
Pepo sikuje kwa maisha yangu.
Hold.
Pepo.
Baba, huyo amenigonga.
Kwenda huko nani baba yako?
Na babako, wewe ni pepo, wewe ni pepo, toka
Kwenda huko pepo mbaya wewe. Toka huko nje.
Tulia
nje.
Pepo toka nje.
daktari, huyu ni mtoto wako.
Daktari, husi ni daktari wako ambaye anakusaidia kazi.
Huyu daktari wangu.
Hii ni pepo. Unaona imeconfuse daktari wako such that haoni. Usi mtoto wako si alikuwa na uniform. Angalia hana nguo za shule. Usi mtoto wako. Hii pepo imeingia ndani ya daktari inamchanganya.
Pepo tokeni kwa ofisi yangu.
Tuikemee pepo, tokeni, toka nje pepo.
Pepo tokeni kwa ofisi yangu. Pepo toka kwa maisha yangu.
Daktari ni uongo.
Pepo utakuja kwa maisha yangu.
Toka nje.
Pepo na kutoa.
Toka.
Pepo na kutoa. Pepo na kutoa.
Toka.
Pepo to.
Stima zimepotea.
Stima zimepotea.
Unaona? Hizi pepo ndio zimekuja kutoka kwa the kingdom of darkness, zimekuja na giza. Kwa hivyo daktari, tusiache kuomba hata kama kuna giza, tuendelee kuomba.
Pastor, siwezi wacha kuomba kwa sababu kuna giza.
Omba kabisa, pepo toka, toka pepo.
Pepo na kuzungumza, pepo na kuambia.
Haleluya.
Siwezi wacha kuomba juu kuna giza. Pepo na kuambia.
Daktari!
Potea, siwezi wacha kuomba.
Daktari tulia. Tulia, simu imerudi.
Pepo nataka imepee.
Simu imerudi daktari.
Mungu asanti kwa kufanya stima zipotee nikapata chance ya kutoroka. Akuwa mshirika akigundua nimepiga mtoto wake, aki mimi atanimaliza. He, nimeenda kuhamisha kanisa ndio next Sunday akikuja ibada apate kanisa hayuko, apate ni uwanja peke yake. Acha waendelee kuomba, before realize nimetoroka, nitakuwa nimeenda sana.
Ai. Na pastor kwa wapi? Pastor ameniacha na pepo kwa ofisi yangu. Pastor rudi. Pastor ameniacha na pepo kwa ofisi yangu. Mayo! Pastor rudi.
Daktari situlie.
Mayo! Mayo! Pepo toka kwa ofisi yangu.
Daktari, daktari tulia, tulia nikwambie.
Pepo. Ni nini wewe? Ni nini?
Daktari, huyu ni mtoto wako. Pasta amecheza na akili zako, hadi ndio maana unaona ametoroka.
Hapana, mtoto wangu. Ai, hapana, mtoto wangu alikuwa na uniform.
Hakuna kitu kama hiyo daktari. Huyo pasta ndo alichukua uniform za huyu mtoto akavaa then akapiga huyu mtoto. Hebu angalia venye alimfanyia mtoto.
Hapana, hapana.
Daddy, daddy.
Pastor, nyamaza pepo wewe. Pu. Pastor amesema ati anaombea wanafunzi hii wiki. Mbona unaniambia ati huyu ni mtoto wangu?
Daktari, huyo si pepo. Pasta mwenyewe ndio pepo. Amekudanganya, hakuna kitu kama hiyo. Yaani umecheza na akili zako.
Daddy amecheza nake. Hata amenigonga macho.
Hebu angalia venye amefanyia mtoto wako na bado unasema ni pepo. Si unaona sasa ametoroka. Mbona ametoroka venye simu imeenda?
Dadi amekupiga.
Amenigonga macho, ngumi ya macho.
Ai.
Hey.
Hebu angalia, huyu mtoto hata pumui.
Huyu pasta amefanya ujinga gani? Mimi haiwezi fanyia mtoto wangu hivyo. Nurse, peleka mtoto kwa emergency room ashughulikiwe sahi sahi. Alafu huyo pasta lazima alipe hii ujinga.
Ni sawa.
Huyo pasta lazima alipe hii ujinga. Ah. Nadhani yeye ni nani?
Usianguke, tulia.